Walifika kwa mwendo wa aina yake wakiwa wamevaa masurupwete, ishara ya maombi ya kutubu. Mikononi ni vibuyu saba na majivu usoni, tayari kupiga goti mbele ya Kudusi kumwomba ilinde nchi yetu kutokana na wenye ndimi na roho za wasiojali. Hapa ndipo walipokuwa wanatekeleza maombi yao, wote wakiwa wamefunga kwa siku kadhaa ili kutoa sala kwa ajili ya taifa. Maombi ya kitamaduni kumwomba Mungu wa mababu zetu kuikemea roho ya utengano na kumwomba utangamano udhihirike miongoni mwetu. Kilele cha sala zao ni kuvunja vibuyu hivi saba.
We must give peace a chance. Tunaombea amani ya nchi hii, na ndio wamejitokeza hawa, na najua maombi yao mimi nijuavyo yatajibiwa. Kwa nini unataka kumtoa mtu uhai ati ni wa kabila hili, ni wa kabila hili?
Wazee wameona kuna shida, ndo sababu wamekutanika na vibuyu vyao kupasua, wakiamini ya kwamba wacha tumuombe Mungu, huende kawa amani na utangamano utaweza kurudi katika nchi yetu. Watu wameamua kupigana, kuchukiana kwa sababu wewe umetoka jamii hii, jamii hii nyingine.
Kwa kweli mimi ninapowatazama hawa wazee hata wamefanya nikafikiria mambo mengi, kwa sababu kweli vile wametokezea wanaonekana ni watu ambao wamemaanisha kwamba kweli hili jambo la amani ni jambo ambalo tunastahili kulishika. Ni kama watu ambao wameona mambo si mazuri, tukiendelea namna hii hatuendi vizuri.
Kweli. Tuendi vizuri.
Kwa hivyo ni lazima tushike amani.
Pia wazee wanaona mbele, labda vijana hawataona mbali sana, lakini wazee wamekuwa wazee, wamekula chumvi, wanaona labda mbele mahali ambapo sisi vijana hatuwezi tukaona. Na wameona wacha tukusanyike sisi kama wazee tuweze kulead watu na kuwaeleza kwamba amani ni jambo muhimu sana. Na katika amani na kukiwa na amani watu watakuwa na uhuru wa kufanya shughuli zao. Lakini iwapo kutakuwa na ile chuki, iwapo kutakuwa na doa la nikikuona hivi naona wewe hufai, labda mwingine ndo anafaa, naona hatutaenda mbali sana kama taifa.
Wazee vile umesema, wazee ni watu ambao wanaona mbele. Huenda ikawa labda sisi vijana tunaona tumesoma sana, tuko na elimu, wengine wako na madegree, masters zao, wanaona wamesoma sana. Lakini wazee hata kama pengine hawajasoma hiyo tunafikiri, lakini ukweli wa mambo ni kwamba unajua hawa ni watu walio na experience, hawa ni watu wamepitia maisha, hawa ni watu walio na miaka Mungu amewajalia, hawa ni watu ambao hata pengine kuna mambo magumu wamepitia. Unapowaona wakichukua hatua kama hii ya kusema jameni, tunastahili tuombe Mungu ili tukaweze kukaa kwa amani, na kweli wameona mbali. Na ni watu ambao huenda kuna mengine waliona kwa kipindi kilichopita na hakikuwafurahisha. Unajua vijana ni watu wanaenda emotional. Saa zingine wanaongea mara moja tu mambo yawe, mambo yawe. Lakini wazee si hivyo. Wazee wanasema twende pole pole. Wazee wanasema jamani, tukae kwa amani. Kwa sababu tukiwa kwa amani basi hata yale mengine yetu tunaweza kufanya. Tusipokuwa kwa amani tunaweza kuharibikiwa kwa kiwango ambacho labda hata hatuoni kwa macho yetu.
Na ni wajibu wetu sisi wazazi, wazazi watarajiwa na wale ambao watoto ambao wameanza kukua, tuwafunze kupenda amani, tuwafunze kupendana, tuwafunze kutangamana pamoja. Nisiseme ya kwamba kwa sababu mimi nimetoka katika kabila hili, mtoto wangu acheze na wale ambao ni wa kabila letu peke yetu.
Unajua watu wanapokaa kwa pamoja, kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea pale. Kitu cha kwanza ni vile wanavyosema amani, kukaa kwa amani. Bila kusema huyu ni wa kabila hili ama jamii hii ama dini hii ama dini hii.
Kukaa kwa amani kwa pamoja ni jambo. Unajua Mungu alitufanya tofauti. Na ule utofauti ambao Mungu alitufanya nao, ile kitu tunatakiwa kufanya ni tuone tunaweza kubenefit namna gani from ule utofauti. Unajua inategemea watu tunaangalia namna gani. Kuna wengine wanaona sisi tuko tofauti na hawa, tujifungie tukae vile tunakaa na wao wakae vile wanavyokaa. Lakini si hivyo. Mungu alitufanya tofauti na hizo tofauti zote tunazoziona, na tukikaa kwa pamoja, kwanza kunakuwa na ile amani. Alafu pili, unajua pia kuna kujifunza mambo mengi. We learn so many things wakati una interact na mtu mwingine.
Ndio.
Mtu wa jamii hii na mtu wa jamii hii wanapokaa pamoja, kuna vile huyu anajifunza kutoka kwa huyu na huyu anajifunza kutoka kwa huyu. Watu wa dini tofauti kwa mfano, wakikaa pamoja, kuna vile huyu anajifunza kutoka kwa dini hii na huyu anajifunza kutoka kwa hii dini nyingine. Lakini ni vile tunavyoangalia ule utofauti wetu tunauona namna gani. Kwa hiyo tukiuchukua kwa njia nzuri kwamba tuna appreciate tuko tofauti, hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, tuko tofauti. Na tunapoichukua namna hiyo, basi tunaangalia tuone mimi naweza kujifunza nini kutoka kwa mwenzangu huyu na yeye anaweza kujifunza nini kutoka kwangu. Tunapofanya namna hiyo, then tunajifunza mambo mengi Na tunasonga mbele.
na tunasonga mbele. Na jambo lingine ni kwamba hawa wazee wameweza kutambua Mungu. Kumbe lazima tumhusishe Mungu iwapo tunataka kwenda mbele. Katika swala hili inaonekana sisi binadamu hatuwezi, lakini Mungu anaweza. Ndio maanake wakasema chochote tumuombe Mungu aweze kutusaidia katika kuleta ile amani na utangamano. Kwa hivyo Mungu ana play part kubwa katika hali hii ya utangamano.
Mimi nimeona hawa wazee hata vile nimeona wamejinyenyekesha sana. Vile nimewaona. Na sisemi kujinyenyekesha kiwango hicho ndio Mungu anasikia maombi. Lakini mimi kwa mfano kuna wakati nilikuwa nasoma kutoka kwa kitabu kimoja cha dini. Nikaona kuna mfalme mmoja ambaye alipoona Mungu anataka kuwafanyia jambo fulani ambalo si nzuri, alivaa gunia. Na akawaambia wale wengine wavae magunia wamuombe Mungu. Nilipoona wale vile wamekuja wakiwa wamekaa vile wamekaa, wamejileta chini ya Mwenyezi Mungu na wanasema Mungu atatusikia kwa kweli.
Kweli.
Nimeona kweli wametambua kwamba kuna Mungu aliye juu ambaye yeye ako na uwezo wa kutoa hiyo amani.
Kweli.
Wametambua kwamba haiwezi kutoka kwa wao wenyewe.
Kweli kabisa.
Yeah.
Asante kwa kutathmini haya pamoja na mimi. Tudumishe amani, kwani amani ni msingi bora wa maendeleo.